Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawajali, anawaheshimu watu wazima. Alipoingia Makkah al-Mukarrama kwa ajili ya kuukomboa mji wa Makka, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akaja na mzee wake akiwa ni mtu mzima, nywele zimejaa mvi, anamkokota anamleta kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume alipomuona akamwambia Abu Bakar, halla tarakta shaykha fi baitihi hatta ana akuna au hatta akuna ana alladhi atihi fihi. Abu Bakar, ingependeza zaidi kwa umri wa mzee ungemwacha nyumbani, mimi nikamfuata nyumbani. Hii ni nafasi ya mtu mzima kwenye mtazamo wa Uislamu. Lakini ma'al asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, wapo wazee waliozeeka lakini wamezeeka na uhuni wao, wanakimbizana na vijana katika kufanya madhambi, wanaekeana bifu na vijana. Mzee kampenda huyu msichana na kijana kampenda, vurugu meshi, wanapishana vichochoroni huko. Mzee mtu mzima miaka 52 yuko vichochoroni na watoto wa miaka 20. Rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal, ewe Allah tutoe hapa turudishe tena duniani tukatende mema tofauti na yale mabaya tuliyokuwa tunayatenda. Wanataka fursa nyingine ya kuja duniani. Angalia jibu la Allah azza wa jalla, wanaambiwa awalam na'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara. Jamani, hatujawapa umri wa kuishi duniani, umri ambao unatosha kabisa kwa mwenye akili kukumbuka na kujua nini anatakiwa afanye na akafanya pia. Wajaakumun nadhir, lakini pia muonyaji alikujieni. Katika tafsiri za wanazuoni muonyaji ni pamoja na mvi. Mashallah, ulikuwa kijana una nywele nyeusi, umeshazeeka sasa una nywele nyeupe. Kwa nini mzee hubadiliki? Miaka 60 unataka upewe tena mingapi ili ufanye tauba? Ukiulizwa mbele ya Allah, mzee, kwa nini ulikuwa umepinda? Jibu lako litakuwa ni lipi? Wakati alishasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, a'dhara Allahu azza wa jalla ila mri'in akhara umrahu hatta balagha 60 sana. Allah ameshamnyang'anya udhuru wa kujitetea mbele yake kila mja ambaye amempa umri mpaka akafika miaka 60. Mtume alayhi salatu wassalam kana yastaidhu billahi min su'il kibari, alikuwa anamuomba Allah azza wa jalla amlinde na utu uzima mbaya. Jamani, inauma sana kuona watu wanakosana na wazee wamo kwenye ugomvi. Sisi vijana tutakimbilia kwa wazee gani jamani? Kama wazee wetu wako hivi, kwenye magomvi wamo, kwenye uhuni hawajastafu, kwenye maneno ya ajabu ajabu ndo usiseme. Hatuyasemi haya kuonyesha kwamba wazee wote ni makorofi, wapo wazee wazuri. Waqad aushakat shamsu an taghruba, mzee badilika, kwa sababu jua lako ni jua la jioni limekaribia kuzama. Na katika yale ambayo yatakusaidia ewe mzee wangu ili uishi maisha ya sawa sawa, jambo la kwanza alikthar min alistighfar, kithirisha sana kumwomba Allah azza wa jalla alistighfar. Allah amekupa umri mrefu, huwezi jua, asa Allah anakutakia kheri. Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa ni nani bora katika watu, katika majibu yake akasema man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu bora ni yule ambaye Allah amempa umri mrefu na akautumia umri huo katika taa. Ili uingie kwenye maazimio na mabadiliko, akthir minal istighfar, kithirisha sana kumwomba Allah azza wa jalla maghfira, ukiwa umeambatanisha kujutia yale uliyoyafanya katika ujana. Jambo la pili, sahib ahla salah, suhubiana na wale ambao ni watu wa kheri sawa sawa, wawe ni wazee wenzako au wawe ni vijana, wawe ndio watu wako wa karibu, lazimiana nao. Jambo la tatu litakalokusaidia, istashir ni'mata bulughi hadha al-umr, tambua kwamba Allah azza wa jalla kukupa huo umri ukafikia miaka 50, zaidi ya hapo au chini ya hapo ni neema. Kwa hiyo kupewa umri mrefu ni neema, lakini inakuwa neema kama utautumia umri wako katika mambo ya kumridhisha Allah azza wa jalla.